Karibu Tuzo Online.
Lakini bado nafsi yangu bado.
Ah, nafsi yako bado.
Yeah, yani sijaridhika. Kwa hiyo kuajiriwa nako ni kipengele.
Ni kipaji.
Yani yes, yani uweze kuamka asubuhi, uwahi kazini, yani yes.
Nyenyekee bosi.
Yani mshahara yani kuna maisha fulani ambayo mimi nimeingia ninayaishi. Sipate hela nyingi sana wala sikosi sana. Kwa hiyo napata riziki ya kawaida ya mpambanaji yoyote akipambana anaweza kupata. Kwa hiyo najikuta acha nipambane. Kwa hiyo ilikuwa iko no, nilikuwa siko kwenye masihara, nilikuwa namaanisha kwamba Simba ikiingia nusu finali taolewa, na nilikuwa niko serious 100%.
Vipi sisema
Sasa ubaya ni kwamba safari hii tumekosa hata hiyo klabu bingwa, tumeenda shirikisho. Sasa mimi siwezi kuolewa kwenye shirikisho. Yaani hata Simba ichukue kombe, swala la kuolewa kwenye shirikisho nimecancel order, tunasubiria mwakani, mwaka kesho kutwa kama tutakuwa hai insha Allah naweza na kama itaingia nusu finali. Yaani mimi mahali yangu wala baba yangu hataki vitu vingi. Mahali yangu na makubaliano wala haina haja ya kunitongoza kama tulivyokubaliana. Ni swala tu la Simba kuingia nusu finali basi. Lakini sio shirikisho.
sio shirikisho.
Hapana kwa kweli. We shirikisho.
Hivi akija mtu wa very serious ambaye anataka kukuoa lakini yuko Yanga na ameachieve na ame success na nini, ambapo ni shabiki, sio shabiki, ni kama kiongozi wa Yanga, utakubali?
Hapana.
Ah, okay.
Siwezi.
Kabisa.
Hapo watu wa serious wapo mbona? Wanakuja ila sasa wanakuta mke mwenyewe ana mambo mengi tarajiwa. Yaani niko very tight bro. Yaani yes.
Yaani uko busy kushinda.
Yaani wao ambao wako serious wapo, lakini niko very tight. Yaani swala la ndoa nimelistopisha, nafikiri nitaanza tena kulifikiria mwaka kesho kutwa.
Yaani alipo kabisa sasa hivi msimu huu tuseme.
Alipo sasa hivi kwa yes. Yeah, alipo msimu huu. Nafikiri mpaka msimu wa kesho kutwa ndio tunaweza tukafikiria.
Ligi ikianza iishe.
Yes, iishe, tujulikane tunaenda klabu bingwa, kama ni shirikisho tutasubiri tena. Kwa sababu pia kwenye maisha yangu sio kipaumbele. Yes, yani hilo swala la kuolewa kwangu sio kwamba eti ni big issue.
Ligi iishe pale Express.
Sijawahi kuiweka kipaumbele. Mimi kipaumbele changu ni hela.
Hela.
Money, make money.
Tunamalizia maswali yangu ya kizushizushi kidogo. Unawachukia watu aina gani kwenye maisha yako?
Waongo. Yes, tu muongo. Namchukia sana, yani mtu ambaye anaongea uongo. Yani anatoa, yani wewe muongo na mnafiki. Wana tofauti. Mnafiki ni yule wewe Mavala ni mwanangu, si ndio? Tunapiga story. Lakini baadaye wewe unanisnitch. Huyo tunaita mnafiki. Watu hao aina mbili, muongo na mnafiki. Yes, kwa sababu ni watu wabaya, hata dini zenyewe zinawakataa vibaya mno. Yaani watu wanasema bora mchawi kuliko mnafiki. Yes.
Matumizi yako ni shilingi ngapi kwa siku?
Kwa siku moja 5,000.
Kabisa.
Yes. Yeah, 5,000. 5,000. 5,000 mimi asubuhi silagi. Yaani ni kwa mfano leo nimekula asubuhi. Umeona hii mchana inapita kama upepo. Kwa hiyo ndio ratiba yangu.
Kwa nini? Yaani ratiba yako?
Nisipokula asubuhi nitakula mchana. Jioni sio sana. Yaani haiko kwenye maximum. Kwa hiyo mimi matumizi yangu ni 5,000, maji na vitu vingine vingine hivyo.
Vitu gani vinakumalizia sana hela?
Nguo, mimi napenda kuvaa sana. Yes, napenda kuvaa. Miongoni mwa starehe yangu kubwa ni kuvaa. Sio manguo makali sana, lakini napenda kupendeza. Kuna mtu anavaa yani mpaka anamechisha mpaka kero. Unaweza kukuta papo juu mpaka chini. Yes. Alafu kuna mtu anavaa yani yuko smart. Yes, mimi napenda kuvaa
Una
sana. Hakuna mdigo ambaye hajui kupika kaka. Ukimuona wewe ujue katika kitu ambacho mama yangu hakufeli kwa 100% ni kunifundisha kupika. Yaani sema tu sipendi kupika kwa sababu napika nini? Mwenyewe nakaa store. Kwa hiyo niweke jiko langu la gesi nikilipukiwa humo ndani. Niweke jiko, mkaa, sijui ndoo ya chooni, sijui vya sio kweli. Mimi bwana kupika na najua kupika, lakini wewe mwenyewe ni shahidi, ushakula chakula changu kule, afu pale bado pale, yani ni kama nilikuwa najaribu.
ile siku ulivadea.
Yes, lakini swala la kupika kwa kweli napika, ila nyumbani kwangu hakuna gesi wala kijiko wala sahani.
Hela yako kubwa ambao ulishawahi kutongoza shilingi ngapi? Yaani aliamua kukupa kwa sababu
Sijawahi kuongwa ndugu yangu, hata siku moja. Sikuwahi kuhongwa na sitarajii na sipendi. Nadhani nimejibu short and clear. Sijawahi, sitarajii na sipendi. Mimi natafuta hela Mavala.
sawa. Kwa nini unapenda kuvaa mara nyingi nakuona unavaa pensi, yani vitu jinsi dress zako ni unique fulani hivi. Kwa nini upendi kuvaa
Yes, siwezi kuvaa, sipendi kuvaa madera. Nilishawahi kuvaa siku moja nikawashwa mwili dera.
ile siku?
Yes, nikawashwa sana mwili na sitoka nirudie. Toka niko form 1, mimi namaliza la 7, form 1 mpaka namaliza form 4 ndio mavazi ambayo watu wengi wanakuwa wanajiuliza, sijui familia sijui na nini. Mimi katika watu wananisupport ni wazazi wangu.
Ushakutana na watu ambao labda wanakusema vibaya kutokana na muonekano wako?
Wala hawanitishi. Na mimi napenda kusemwa automatic tu. Yani watu wanasema
Yani hauwezi kukosa usingizi sababu ya maneno ya watu.
yes, sio kukosa. Kama kuna kitu kinaniumiza ni kwenye hususan labda nimeposti kitu kwenye page yangu, sijakutana hata na tusi.
Kimziwanda.
Yes. Yani huwa nasikia vibaya, yani why kwamba hawa watu hawajashtuka ama yes, yani unajua katika maisha watu wanasema fanya yote lakini hakikisha wanakuzungumzia. Sio, umenielewana? Sio kukuzungumzia kwa kawaida, tena wakuzungumzia kwa kubishana, ikiwezekana wapigane. Kama Mungu atajalia wauane kabisa. Kwa hiyo miongoni mwa kitu ambacho mimi nakipenda ni kusemwa. Ukiona usemu una maajabu, ushtui. Yaani mimi kuna sehemu nikipita, nikitembea dakika 10 ama dakika 5, hatua 5 mbele, huku nyuma nimeacha mjadala. No matter watu watadiscuss nini. Lakini mimi najua nimepita na nimehakikisha wamenijadili tena kwa kubishana, ikiwezekana wapigane kabisa.
Sawa, vyakula gani unapenda kula?
Wali, samaki na pilau, nyama.
Hiyo ndio favorite.
Yes, sipendi, siwezi kula chips. Sio, yani chips hususan zina madhara kwangu. Sababu nishajaribu karibia hata mara 10 nikaona zinanidhuru, kwa hiyo sio chakula ambacho naweza kula. Na ugali sio sana. Labda niwe naweza nikakata miezi 6 sijakula ugali.
Ushakupiga mtu amekuzingua ukamshusha kichapo?
Zamani sana ilikuwa bichi. Yes.
Sawa, tuanze sasa kazi, nitajie kazi ambazo ushawahi kufanya au kuanzia class tatu ambazo ushawahi kufanya ukaajiriwa.
Kuajiriwa. Hivi kondakta ni kuajiriwa?
Yes.
Yes, kondakta. Kazi yangu ya kwanza na I appreciate katika maisha yangu ni ukondakta. Wa daladala nilikuwa napakia Magomeni Dozana naenda Buguruni picha naenda Buguruni, nilifanya kama 4 au 5.
Muda gani umefanya?
Yes, ukondakta.
Yaani ukaa pale kwenye gari kama hivi yani.
Yes, na ndio kazi yangu ya kwanza ambayo ilinipa fedha yangu mimi, yani ya kutafuta ile kwa jasho langu.
Unalipo kwa mwezi.
Kila siku kazi ya kondakta ina hela, wewe hujui. Yes, ina hela sana. Kama mtu unaweza kumake una hela, ndio maana makondakta unaweza leo wametoka kazini, kesho leo jioni wamemaliza, wamefunga hesabu, ukawakuta wako baa na leo unasema huyu mtu mbona hela yote kaimaliza? Kumbe kesho anaingiza tena hiyo hela. Yes. Lakini kazi yangu ya pili ni uandishi wa habari. Yes.
Ambao nadhani imekufahamia
Ya uandishi wa habari. Kazi ya tatu ni ya usemaji.
ya usemaji.
Na kazi
Pendi kwenye nyumba za kupanga.
kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nyumba zangu zote ambazo nimekaa ama kwenye store zangu zote ambazo nimekaa,
Kwa unaita store lakini ke.
kwa sababu nyumba, yani chumba kimoja ni store, kila kitu kinakaa ndani.
Wewe sio mtu wa kupanga nyumba nzima.
Ah, no, bado sina hela ndugu yangu.
Okay bwana.
Yes,
Hela unazo, nasema una budget mpaka sasa.
nikipata hela nitapanga. Yes, nitapanga. Na Uswahilini sina mpango wa kuhama sasa hivi. Takaa sana. Kwa hiyo kama kuna watu tunawakera, mimi kukaa, mimi ni mtoto wa Kiswahili. Ya mtaani kwetu mvua ikinyesha kuanzia ya 15,000 20 hivi kama ile ya juzi ile. Tunacheza kama kambale.
Na fresh tu.
Shaka sana. Yes, hata kwetu. Kwetu sio kwetu Tanga, kwetu nilipokulia da hapa. Yes. Nyumba yetu yani ikinyesha mvua kama hivyo ya Bukuteni ngapi? Kwa hiyo kwanza mimi mvua ikinyesha maji yasipoingia ndani huwa nalani. Kwa nini maji hayajaingia hapa nyumbani? Ni kitu ambacho najisikia vibaya. Kwa hiyo huwa natamanigi maji yaingie ndani. Ya jikubali, yani unajua sometimes watu wanafeli na unakosa hata watu wa kukusaidia kwa sababu Una fake maisha. Na swala langu la kukaa store na kupendeza msivikompare.